Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema, umetulinda, wewe umekuwa mwema sana. Tunakumbuka mateso yako, tunakumbuka Yesu Kristo, kifo chako msalabani, lakini Bwana ukafufuka, na leo tunakumbuka vitu vingi vizuri ambavyo umevifanya. Tusaidie, tupe nguvu, tuendelee. Tunakuhitaji wewe Kristo Yesu, hatuna mwingine ambaye namtegemea zaidi ya kwako wewe Yesu. Wewe pamoja na sisi Bwana. Ratosa shaka kata sa rababo seke taka tara lalase sha raka baba santa sashe rekebe sakata rababo sakata rababo seke te se shakata taraba sakata. Thank you Jesus. Rababo se katarala sha. Sante Yesu, sante mtakatifu ajabu, sante Bwana. Thank you Lord, we glorify your name. Thank you Jesus, thank you Jesus. Rakatoso shekekekete shakakatoso. Bwana o sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tupo mbele ya mamia na maelfu wanaotutazama mida na nyakati kama hizi. Tunajiweka mikononi mwako Kristo Yesu. Damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani itusafishe sisi pamoja na watazamaji wote, ili Bwana, kwa chochote ambacho tutakiimba, chochote ambacho tutakitamka, kikalete tija kwenye maisha ya kwao. Yesu, tunafurahia kufufuka kwako. Utusaidie Bwana, kama kuna vitu ambavyo vilikufa kwenye maisha yetu vifufuke kwa jina lako Yesu Kristo, na tukaweze kufurahia ufufuko wako katika nyanja zetu za uchumi, za familia, za kazi zetu, za kila kitu ambacho kinatuhusu. Katika jina la Yesu tunatamani tufufuke na wewe, ili Bwana uweze kuinuliwa na tutembee na wewe, kwa sababu wewe umekuwa sehemu yetu, umefufuka pamoja na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Hapa sikuta ili niheshimiwe, naye kute mateso sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kute mateso. Niongoze safari leo, nichukue mlango oni mwa mbinguni, uniingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja Jumatatu ya Pasaka special ikiruka kutoka Arusha. Mimi jina langu naitwa Harris Kapiga na kupitia Clouds TV nafahamu leo watu wengi tuko nyumbani, lakini kikubwa tuna mapumziko ambapo tunakumbuka mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sijui kama unaweza kuwa unafahamu hii. Yesu Kristo alipofufuka kutoka wafu kama alivyokuwa ameahidi, alikaa duniani kabla ya kupaa siku 40. Do you know that? 40 days. Siku 40 Yesu alikaa duniani, halafu ndio baadaye akapaa. Kwa nini Yesu alikaa duniani siku 40? Kwa sababu kama alikuwa amebadilishwa akapata mwili mpya, kwa hiyo ilikuwa tu ni rahisi kama amefufuka huyo kaondoka kapaa zake kaenda zake mbinguni. Lakini no, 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 no. Alikaa siku 40 hapa duniani baada ya kufufuka, kwa sababu alitaka kuonyesha kwamba sio longolongo. Aliwaambia, sikilizeni, mimi jamani nitateswa na nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo alitaka kuonyesha kwa wanafunzi wake kwamba nilichokuwa nakisema kipo na ni cha kweli. Ikawa vizuri. Lakini pia utawala wa Kirumi walivyokuwa wanasikia, na ndio maana wakati Yesu alipokuwa amekufa walienda wakaweka jiwe kubwa pale, kwa sababu walijua huyu atakuja kumuiba, alafu watakuja kusingizia kwamba alifufuka, kumbe alikuwepo. Lakini kasheshe zilizokuwa zimetokea pale ile siku ya Yesu anafufuka, lile tetemeko lilikuwa limetokea wakati Mariamu na Magdalena walikuwa wamefika pale, na yule malaika akaliviringisha lile jiwe akatoka hapo akalikalia. Alipokuja wale wanawake wawili akamwambia, sikilizeni niwaambieni, mnamtafutaje mfu katika watu waliokuwa hai? Hayupo mahali hapo na ameondoka. Kwa hiyo sasa ilikuwa pia kuwaonyesha serikali ya Kirumi kwamba alichokuwa anakisema Yesu kwamba kuna siku atafufuka ni kweli, amekufa na amefufuka. Kwa hiyo akasubiri, kaeka mambo zake sawa mwanangu, alafu huyo akapaa. Karibu sana, tuna kila kitu kizuri leo cha kuweza kufanya siku yako ya Jumatatu ikawa nzuri na ukaendelea kufikiria vitu vingi vizuri sana. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Nitakuwa nina wanaitwa Arusha Music All Stars right now.
Kwaya ya Kiinjili
Kwaya ya Kiinjili kutoka ushirika wa Ilikiranyi.
Ilkiranyi. Yeah.
Iliki?
Ilkiranyi.
Tuseme wote jamani, msaidie. Nyie mnaiweza. Ilikiranyi, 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 Ilikiranyi. Nipigieni makofi nimepatia. Ilikiranyi, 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 Ilikiranyi. Nipigieni makofi nimepatia. Ilikiranyi, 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 Ilikiranyi. Niongezeni makofi nimepatia. Ilikiranyi. Are we ready? God bless you. Thank you so much for coming. Na najua Mungu atatusaidia leo, tutafurahi na kila kitu kitakuwa kiko sawa. Na sisi wenyewe wakati tunaimba Mungu anatuhudumia. Alafu Jumatatu yetu inakuwa nzuri zaidi. Makofi tena. Sasa tunaanzia wenyewe. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, unasemaje? Nimebarikiwa. Amen. Tunasema mara tatu alafu tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tuna shida ndugu yangu, wamwita nani au waenda kwa waganga?
Wamweleza nani matatizo yako? Au we unamweleza rafiki yako kwanza?
Wewe umemwita Yesu mara ngapi? Yawezekana ulimwita siku moja, ulipoona mambo yako yako vile vile, nawe ukakata tamaa. Wewe umemwita Yesu mara ngapi? Yawezekana ulimwita siku moja, ulipoona mambo yako yako vile vile, nawe ukakata tamaa. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Anakupenda. Anakuona. Atakupa hitaji lako. Kwetu yeye hana ubaguzi, anatenda sawa na anavyopenda. Hachelewi, hachelewi, wala hawai, hawai, anatenda sawa na mapenzi yake.
Usichoke, usilie, mwite Bwana si kiziwi, atakujibu kwa wakati. Ni mwema. Usichoke, usilie, mwite Bwana si kiziwi, atakujibu kwa wakati. Ni mwema. Usichoke, usilie, mwite Bwana si kiziwi, atakujibu kwa Wakati. Ni mwema, atakujibu kwa wakati.